Tuchukue kwanza mzoefu wa mambo ya magereza, sijui nani hapa. Mheshimiwa Esther Matiko,
Nakushukuru Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, ni dhahiri kwamba serikali imekuwa haitoi kipaumbele kwenye huduma muhimu za binadamu, badala yake wamekuwa wakiwekeza zaidi kwenye vitu. Mheshimiwa Spika, magereza ni moja ya sehemu ambazo inatakiwa wapewe vipaumbele na wapewe huduma stahiki kama inavyoelekeza. Wazabuni wengi wanadai na wameacha kutoa huduma za vyakula na mambo mengine. Cha kusikitisha zaidi, nitaka nijue serikali ni lini itatoa nguo kwa wafungwa ambao mnasema kabisa wakishafungwa lazima wavae yale mavazi. Niliona hiyo nikiwa Segerea, lakini juzi nilipotembelea gereza la Tarime, pamoja na matatizo mengi ambayo yametokana na kutokulipa madeni ya wazabuni wa kuweza kutoa vifaa hivi, unakuta mpaka askari magereza anachukua nguo zake anavisha mfungwa kama anapotoka nje. Ni lini sasa serikali itaondoa hii fedha, ihakikishe kwamba wafungwa ambao wanastahili kuvaa nguo waweze kupewa zile nguo ambazo wataweza kujihifadhi? Unawajua kabisa kwamba waliopo serikalini leo magereza ni yao kesho.
majibu ya swali hilo. Mheshimiwa Naibu Waziri Mambo ya Ndani, Injinia Masauni, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Esther Matiko kama ifuatavyo. Kwanza nimsahihishe, si sahihi kwamba serikali haitoi kipaumbele kwenye huduma mbalimbali ikiwemo za wafungwa. Nimhakikishie kwamba wafungwa hawa tumekuwa tukiwapatia uniform na sio wote kama ambavyo wametaka ieleweke kwamba hawana uniform, lakini changamoto hii itaendelea kupungua hatua kwa hatua. Hata hivyo, sehemu kubwa ya wafungwa tayari wameshaanza kupatiwa nguo kwenye magereza.
Mheshimiwa Goodluck Mlinga, nilikuona kule nyuma mwisho kabisa.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, naomba niwakumbushe kwa tarehe 24 mwezi wa kwanza mwaka 2020 serikali imesaini makubaliano ya kuchukua asilimia 16 kutoka Barrick Gold Tanzania. Kwa hiyo sasa hivi serikali ina asilimia 16, maana yake watu wengi hawajaisikia hiyo. Kwa hiyo inabidi tuongeze sauti. Mheshimiwa Spika, gereza la Ulanga mwaka wa 5 sasa hivi mahabusu wanapelekwa mahakamani kwa kutumia bodaboda. Hii ni hatari sana kwa mahabusu kutoroka. Mheshimiwa Spika, naomba kuuliza swali la nyongeza. Je, lini serikali itapeleka gari la mahabusu gereza la Ulanga?
Hii mpya hii. Mahabusu anapelekwa mahakamani kwa bodaboda. Mheshimiwa Naibu Waziri, mambo haya yapo, majibu ya swali hilo tafadhali.
Mheshimiwa Spika, napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Mlinga kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kwanza nimpongeze Mheshimiwa Mlinga kwa jinsi ambavyo anaweza kujenga hoja zake kwa msisitizo. Sisemi kama anatia chumvi, lakini anajenga hoja kwa msisitizo na anatukumbusha mambo muhimu kama ambavyo ametukumbusha hili swala la mafanikio kwenye sekta ya madini. Kwa hiyo ni mhakikishie Mheshimiwa Mlinga kwamba najua alipozungumza bodaboda alitaka tu kuongeza uzito wa hoja yake, lakini tunatambua juu ya changamoto ya usafiri katika baadhi ya magereza yetu nchini, na nimhakikishie pale ambapo tutafanikiwa kupata gari itakayokuwa itakapopatikana gari mpya tutampelekea katika gereza la Mlinga ili kukabiliana na changamoto hiyo ya usafiri katika gereza hilo la jimboni kwa Mheshimiwa Mlinga.